Kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hii ni Aprili 10 mwaka 2026. Mada ya leo inasema Njooni kwangu. Imejengeka katika kitabu cha Mathayo 11:28 ambapo imeandikwa, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako. Kama ambavyo ulitualika tuje kwako, sisi nasi tumekuja miguuni pako. Tumeleta mizigo yetu, tunahitaji kupumzishwa. Kila mmoja wetu kwa hitaji lake, mpokee sasa ukampumzishe sawasawa na mapenzi yako. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu, amina. Wengi wanaosikia mwito huu huku wakitamani sana pumziko, bado wanatembea katika njia yenye mikwaruzo, wakikumbatia mizigo yao karibu kabisa mioyoni mwao. Yesu anawapenda na anatamani kubeba mizigo yao pamoja na wao katika mikono yake iliyo imara. Angeondoa hofu na mashaka yanayowanyang'anya amani na pumziko, lakini ni lazima kwanza waje kwake na kumweleza matatizo na siri za mioyo yao. Mara nyingi tunamimina matatizo yetu masikioni mwa wanadamu na kueleza taabu zetu kwa wale ambao hawawezi kutusaidia na kupuuza kuyaeleza yote kwa Yesu ambaye anaweza kubadilisha njia ya huzuni kuwa njia ya furaha na amani. Anapendekeza kuwa rafiki yetu, kutembea pamoja nasi katika njia zote ngumu za maisha. Anatuambia, mimi ni Bwana Mungu wako, tembea pamoja nami, nami nitaijaza nuru njia uipitayo. Yesu aliye mkuu wa mbinguni anatamani kuwainua katika uhusiano wa urafiki na yeye mwenyewe wale wanaomjia wakiwa na mizigo yao, madhaifu na mahangaiko yao. Mwaliko wake kwetu ni mwito kwa ajili ya maisha yaliyo safi, matakatifu na ya furaha, maisha ya amani na pumziko, ya uhuru na upendo, na wa urithi mwingi katika uzima ujao na wa milele. Ni fursa yetu kuwa na matembezi tulivu, ya karibu na yenye furaha kila siku pamoja na Yesu. Pumziko linapatikana pale kujihesabia haki kote, utoaji hoja wote kutoka kwenye mtazamo binafsi vinapokuwa vimeondolewa, nafsi yote inaposalimishwa, upokeaji wa njia zake ndiyo siri ya pumziko kamilifu katika upendo wake. Fanya tu kile ambacho Yesu amekuagiza kufanya na uwe na uhakika kwamba Mungu atafanya yale yote ambayo alisema atafanya. Je, umemjia Yesu ukiyakana mambo yako yote, kutokuamini kwako kote, kujihesabia haki kwako kote? Njoo jinsi ulivyo, mdhaifu, usiyejiweza na ukiwa tayari kufa. Je, ahadi ya pumziko ni nini? Ni utambuzi kwamba Mungu ni kweli na kwamba kama humvunji moyo yule amjiaye. Msamaha wake ni mkamilifu na wa bure, na ukubali wake unamaanisha pumziko la roho, pumziko katika upendo wake. Hii ni Aprili 10, mada ikisema Njooni kwangu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu limekuwa nasi sasa na hata milele. Amina.
Tunao ushuhuda leo kuwaletea, mioyo iko tayari, hakika tutasema, japo ni ngumu sana kueleza kwa kina anayotenda Bwana Bwana kweli yanyenyekeza, tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa, tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa, tunanyenyekezwa. Mengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa, tunanyenyekezwa. Mengine hatukuyaomba, Bwana wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa, tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana, kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa.